Na msimamizi Sudi Shaban matangazo haya kwa hapa, ila ukweli ni kwamba nina kila sababu ya kusema kwamba mbivu na mbichi sakata la mchanga tutauanzia hapa mjadala siku ya leo kutokea Kakola. Kusabai pia na Jumapili asubuhi.
Hapo bila shaka basi tutakuja kusikia, lakini kabla mtazamaji sijakwambia nimewalika kina nani hapa ndani, pengine Sudi Shabani mapema alizungumza na wakazi wa Kakola kuhusiana na mbivu ama mbichi sakata mchanga wa madini. Pengine tena na kurejesha kwa Shabani kabla ya kuja kuanza mjadala wangu.
Ni nani kati yetu Tanzania, kati ya ambaye anaweza kuthibitisha hili kwamba mchanga kuchujuliwa waki hapa nchini ama uende ng'ambo? Hapa nipo eneo maarufu la Magalani, eneo ambalo wanapatikana wachenjuaji wa kawaida kabisa. Wengine wanaweza kuwa na mtazamo tofauti katika hili. Tunausikia kwenye vyombo vya habari ambao wanaozungumzia Magufuli, unaweza ukachenjuliwa hapa.
Sawa sawa. Ya, mimi naitwa Mstafu Msalaba Siabo Kubangera. Mchanga ambao unasadikiwa kwamba unatoka kwa ajili ya kwamba ni kopa kumti kopa. Tuseme kwamba mchanga tumejaribu kutest hata sisi kwa wenjiwaji kama mauona huko. Mwanzo kabisa ilikuwa 2007. Basi ilikuwa ni miezi ya katikati, yani tuseme kama mwezi wa nne hivyo. Ilianguka container pale Lunguya. Basi baada ya kuanguka container ilimwaga mchanga. Baada ya kumwaga mchanga tulienda pale baada ya kusikia funu kwamba kuna container limwaga la mchanga. Tulienda pale tukachukua kama 100. Tukaja tukaliosha hapa. Kwa uchenjuaji wetu kama mnavyoona hivi. Kwa tulipata mafanikio. Tukaona kilichomo na tukaendelea kufuatilia tena waliozoa wananzengo. Tukawa na wanunulia mfuko kiloba shilingi 50,000, shilingi 5,000, shilingi 10,000, baadaye alipanda mpaka 100,000. Kwa hiyo baada ya kutoka pale tukagundua kumbe humu kuna issue. Tufanya akili moja na madereva waliokuwa na usomo mchanga. Basi mchanga ule tukabuni mbinu za kuweza kuvunjwa ile uvunjaji wa asili. Kwa maana nyingine fanikiwa, tukaanza kuwa natoa kila, tulikuwa tunanunua 10,000 kwa madereva hadi ilifikia kununua kilo 50,000 baada ya kuwa tupandiliana. Tulianzia hapa mpaka Singida. Tuseme ukweli cha kwa kubaini sisi miaka ile kulikuwa dhahabu, lakini takriban ya sasa miaka 10 iliyopita hatuwezi kujua kwamba wanatoa matili gani, lakini awali vile ilikuwa kweli una dhahabu. Mifuko ambayo ni 50 ilikuwa inazalisha kuanzia kilo moja ambayo ni gramu 1000.
Kwa mtazamo wako, mchanga ubaki nchini au uendelee kwenda nchi za nje?
Mchanga ubaki nchini kama kawaida ili kusudi uchenjuliwe hapa hapa kwa manufaa ya Watanzania. Kwa sababu gani? Naona tunaibiwa. Maana una dhahabu, si kwamba unakopa, una madini mengine yao ambayo sisi hatuyajui. Lakini dhahabu ule mchango nao na uendelee kwa hapa, usitoke asilimia kubwa dhahabu.
Nashukuru sana kwa kulijua rais kuzuia mchanga huo, na kweli mchanga una dhahabu, hisia dhahabu ni nyingi. Nilishangaa sana nani msimamizi wa kampuni la Akasha anasema eti wanapeka kopa sima nini, ni dhahabu, na kama mdhibitishi kuwa kwamba ni kweli. Tunaomba mkontroli wa kamata Dar es Salaam mlete chini ya usimamizi wa serikali, tuchenjue kwa uchenjuaji wetu tulionao huu, tuanze kilichomo, ndio mtahaki naye kwa yaliyomo ndani mnaweza kufanyia ubadilifu, kwa sababu kwamba tayari tume imeagizwa, ila lile yale yaliyoko kule walikuwa wamejiandaa tayari kusafirisha, watoe hoja tu wajaribu kulifanyia nani marekebisho, ili muamini wazi kwamba kweli wana Tanzania tunaibiwa kwa ujanja ujanja tu.
Lakini wapo wanaombeza Mheshimiwa Rais wakitaja kwamba pengine inaweza ikaleta shida katika maendeleo ya kiuchumi, watu watasimamishwa kazi na mambo mengine. Hili wewe hili unatazamaje pia?
Haiwezi kuleta kuna ubadilifu wa kusema eti kwamba uchumi utashuka. Ushuka wapi? Na watachenjua hapa, ushuru watalipa kama kawaida na watu watapata ajira nyingi. Sasa unakuta wanachenjua Tanzania. Inakuwa ni nini kinachofanyika sasa?
Unamtazamaje Rais Magufuli?
Magufuli yuko sawa, na naomba ili yani asitoke kabisa, watengeneze kiwanda hapa hapa. Nasema mabilioni mengi, mbona kwani kontena moja linapo kwa gharama kubwa hivyo? Leo washindwe kuleta vyuma kimoja kimoja kufungia hapa, leo iwe taiti mpaka kule, kwani wanalipa dola nyingi hivyo kusafisha makontena? Rais Magufuli mchango usitoke, azuie kabisa, yuko sawa.
Mimi mwenyewe nilinunua mfuko mmoja kama wa kilo 25. Nadhani nilifanya process nikapata kama gramu 200. Na nikaamini, kwa uhakika wangu niliamini kwamba dhahabu zipo. Na mpaka sasa ninajua utaalamu wa kuchenjua naweza ninao hata sasa hivi nikiupata hiyo michanga.
Pengine sasa kwa Watanzania wengine wa kawaida wanapozungumza gramu 200 tunashindwa kuthamani. Inaweza ikawa ina hiyo gramu 200 kwa kipindi hicho ilikuwa kama thamani ya kiasi gani?
Kile kipindi ilikuwa ni kama sani ya milioni 7 kwa kipindi hicho. Kwa maana sasa hivi nahisi inaweza ikawa juu zaidi. Kwa maana hiyo mimi cha kuongea namuomba Rais ajitahidi sana kwa hili swala, kwa vile ameshaliona, tusaidie sisi wa Tanzania tuweze kujenga nchi yetu na uchumi, kila kitu kiwe kinaenda. Kwa mfano nasema ni viwanda, maana wale najua wakileta vile viwanda humu cha kuyatengeneza yale makapi, najua sisi wa Tanzania tutanufaika.
Upande wako.
Mimi ninachoweza kusema kwa kweli, uthubutu wa rais ndio tulikuwa na sisi tunautegemea. Siku nyingi huwa wanatuambia mchanga hauna kitu, mchanga huu ni makapi tu, lakini kwa kipindi container ile ilianguka karibu cha Rungu, wananchi wa kawaida kwa foma hizi foma na vitu na asidi ndogo ndogo waliweza kuwa wanaenda pale wanaosha ule mchanga, wanapata dhahabu ya kutosha, wanauza. Kontena moja lililoanguka kwa gari, lakini tulishuhudia kontena likiwa linaenda kutolewa baharini pamoja na masuala mengine ya kiusalama wa baharini, mazingira, lakini tulijua unatolewa kwa sababu una gharama kubwa. Kwa hiyo ule mchanga una thamani kubwa zaidi ya vitu wanavyotuambiaga kwamba ule mchanga. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais kama milioni hili kwamba dhahabu inapitia kwenye mchanga.
Watanzania wengi ambao wako nje, tunamzungumzia Mtanzania wa Mtwara, Dar es Salaam na maeneo mengine, bado wana ile kigugumizi kwamba mchanga, mchanga, kwa nini mchanga? Na wengine kumbeza Mheshimiwa Rais juu ya mchanga. Pengine sasa kwa wewe ambaye uko hapa leo Kakola, uko katika mgodi ambao unahusika kuondoa mchanga, tunapozungumza mchanga, wewe unaelewa?
Kweli ninachoweza kusema kwanza niwapongeze katika utafiti Star TV kufika kuona eneo mchanga unakotokea. Sisi.
Ni Sudi Shabani huyo akizungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo ya Kakola kuhusiana na suala zima la sakata hili la kusafirisha mchanga wenye madini. Lakini ya mengi umesikia hapo kwa watu ambao wanaishi katika mazingira ambayo wanaona haya mambo, lakini pia pengine labda mimi nikisema mchanga labda unaweza usieleweke, lakini bila shaka ambao umewasikia wanauelewa zaidi mchanga. Na karibu sasa katika mjadala, katika kujadili basi ninao wageni wawili hapa. Mwalika Ashraf Saku, yeye ni mchambuzi lakini pia ni mfuatiliaji na mdau wa masuala mazima ya uchimbaji wa madini, pia akiwa na uzoefu wa uchimbaji wa madini, lakini pia akiwa na uzoefu wa maisha migodi ya North Mara pamoja na Buzwagi. Lakini pia pamoja naye ni mwalika John Nzule, yeye ni mchambuzi lakini mwananchi ambaye pia analitazama hili jinsi ambavyo inazungumzwa nje, lakini jinsi ambavyo watu wamepokea katazo hili la kusafirisha madini. John, karibu sana.
Asante sana kaka Mapuli. Asante.
Karibu sana. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Traf.
Yes brother.
Karibu sana.
Asante.
Naam, napata shida kwa nianzie wapi sasa? Lakini anyway, proximity. Kwanza kumekuwa na mjadala muda mrefu sasa na kila mtu kuwa na mapokeo tofauti jinsi ambavyo watu wamepokea katazo la serikali kusafirisha mchanga.
Sawa.
Lakini pia ni katika muda ambao tunaambiwa baadhi ya migodi imeathirika kwa kupata hasara, lakini pia hata baadhi ya migodi kuanza kufikiri ama kufanya kimya kimya kupunguza wafanyakazi. Pengine ni kwako John.
Kwanza labda niseme tu kwamba nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais angalau kwa kuonyesha uzalendo kwa kuanzisha, watu wengi wanaita sakata, lakini mimi niseme kwa kuona kwamba Inawezekana kuna Tanzania hii kama msemo wa rais anapenda kusema kwamba tumekuwa tuchezewa kwa muda mrefu sana, na utakia kwamba tokea lianze kusikika. Kwanza watu wengi walikuwa wajui, wakisikia mchanga wanadhani labda ni mchanga huu wa kujengea nyumba, lakini ule mchanga maana yake ni kwamba wenyewe wanaita ni zile inaitwa zile concentrates, maana yake ni mabaki ya mchanga baada ya kuwa wamechenjua ile dhahabu. Sasa kuna madini mengine ambayo yanakuwa yamebaki mule ndani kama kopa, kwamba sasa wanataka kwenda kuyachenjua ili waweze kutenganisha uchafu na hayo madini mengine. Lakini kiukweli ni kwamba kumekuwa na harufu, kuna harufu fulani inanukia kwamba katika ule unaoitwa mchanga ni njia mojawapo imetumika kama njia mojawapo ya kujaribu nitumie neno kidogo linaweza likawa gumu kidogo, kutorosha madini yetu. Ikumbukwe sera ya madini ya Tanzania ile ya mwaka 2010 inasema, iko wazi, madini yote yaliyoko juu, yaliyoko ndani na yaliyoko chini ya ardhi ya Tanzania ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niambie tu kidogo, mimi sitoki kwenye field ya madini. Mimi ni mchambuzi wa kawaida wa Tanzania wa kawaida. Lakini naamini kabisa Mungu ukiona amekuwekea kitu fulani katika nchi yako, alikuwa na maana kwamba hicho kitu kikusaidie wewe kuelea. Simeelewa? Ukiona katika nchi wewe umepewa ziwa, umepewa bahari, umepewa madini, basi ilikuwa ni makusudi ya Mungu kwamba hizo rasilimali alizokupa ndio zitakazokusaidia wewe kama mwananchi wa kawaida. Kuna nchi hazina maziwa, landlocked countries, lakini wana rasilimali zingine na wakizitumia vizuri zinawasaidia kuendelea. Sasa mimi niseme tu kwamba mpaka sasa kuna tume imeundwa na rais ya kwenda kuangalia ule mchanga uliozuiliwa. Ni tume ya wataalamu kuangalia mule ndani kuna nini, na hiyo ndio kiu yetu sasa Tanzania. Hiyo ndio inatupa kiu zaidi kujua, tunataka tujue ni kweli ule ni mchanga kama wanavyotafsiri wale wanaosafirisha huo mchanga, ama mule ndani ya ule mchanga kuna nini, na kuna kama ni madini yapo ya kiasi gani. Ndio tunaweza kujua kwamba kama ni kuibiwa tulikuwa tunaibiwa kiasi gani, na kama labda tulikuwa tunapata faida, tujue kwamba tunapata faida kiasi gani.
Kiasi gani? Naam.
Kwa hiyo niseme kwa ujumla tu ile dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kujua kwamba rasilimali kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania inatumika kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Usiendelee tumekuwa tukihangaika, tuna serikali inahangaika kukusanya mapato kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa wanalia pesa, kuna wakati Mungu ametupa rasilimali ambayo ikiwa inawezekana kama tutaitumia vizuri, kama serikali itaweka miongozo mizuri ya kusimamia sheria nzuri zilizowekwa za madini, basi inawezekana labda ikawasaidia vizuri sana. Nadhani kwa kuanzia
Naam. Ashrafu, mimi naweza nisijue mbivu ama mbichi kuhusiana na swala zima la sakata hili la mchanga wa madini. Wewe umekaa kwenye mgodi, uzoefu wako sio mwa kwangu. Pengine hebu niambie pamoja na mtazamaji wangu, hili sakata la usafirishaji wa mchanga liko
Nashukuru sana Bwana Mbuli. Awali kabisa ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kachukua uamuzi ambao ni mgumu, kusitisha zoezi la usafirishaji wa makontena yaliyobeba mchanga.
Lakini si mchanga ambao tunaujua sisi.
Nafikiri awali kabisa umeweza kupata nafasi ya kuweza kuona mwitikio wa watu walio katika field ya mgodi hasa Bulyanhulu. Na uamuzi huo wa rais nasema kwamba ni mgumu sana, lakini mgumu kwa kuwa kuna watu kwa njia moja nyingine atakuwa amekwaza, lakini ni kwa sababu ya kuwalinda wanyonge walio wengi na kuokoa maisha ya milioni 50 ya Watanzania na kizazi kijacho. Na pia baada ya kutangaza hivyo, kuna wadau wa maendeleo katika maeneo ya migodi na shughuli za migodi, taasisi ya METDO. Taasisi ya METDO kiufupi ni METDO, lakini kiufafanuzi ni kwamba METDO ni Mining Environment Transformation Development. Taasisi ambayo haiko kibiashara, taasisi ambayo imelenga mabadiliko ya kimaendeleo. Hao vijana ambao walikuwa katika mining field kipindi cha nyuma, baada ya kusikia tangaza kwa rais kuhusu kuzuia kusafirisha mchanga huo, wakaamua kwenda katika field yenyewe kuweza kufanya research ya binafsi. Na leo tumeweza kupata taarifa zilizo za ukweli, kwa maana kwamba wako katika field ya mining. Kwa hiyo wanafahamu vizuri kitu gani kinachoendelea. Tumeweza kusikia kwamba mojawapo ya gari iliyokuwa inasafirisha container miaka nyuma iliweza kupata ajali na watu wakaweza kujigawania ya mali mchanga. Tumesikia bwana mmoja akisema kwamba alikuwa akiosha mfuko mmoja wa kilo 50 ambazo ni sawa na kilo 1. Hebu tujaribu kuangalia, hawa ni wachimbaji wadogo wadogo, hawana smelting plant, hawana tambo maalum wa kuweza kuchenjua kuifaidi dhahabu kwa wingi wake kutokana na ule mchanga. Wametumia mbinu gani? Hatuwezi tukajua. Huenda labda tukaweza kupata taarifa zaidi kutoka kwa wale walioko katika field. Lakini hiyo inakupa picha gani? Ikiwa mchanga ulioko katika kiroba cha kilo 50 kimekupa kilo 1 au gramu 1000, hii inaendeleza kuleta alama mshangao.
Kama kwenye container kuna kilo ngapi?
Yes, mimi na imani tutazidi kupata ukweli.
Naam, lakini bado nafahamu kwamba umeishi Nyamongo Mara.
Naam.
Alafu umefanya kazi na kampuni moja kwenye mgodi wa Buzwagi.
Sorry.
Tuambie tu ukweli.
Naam.
Mle kwenye makontena kweli ni mchanga au kuna kingine? Tena kuongea na Nyanda baadaye, maana yeye yuko, lakini nisikie kwako kama mle kuna ule ni mchanga tu au kuna kitu kingine mle.
Tunaweza kusema kwamba kuna confidentiality pale.
Kuna usiri.
Kuna confidentiality. Unaposema mchanga, mfano mimi nilikuwa Mara, yes, lakini nilikuwa katika idara tofauti. Ulikuwa ukisikia mchanga unasafirishwa, lakini huwezi ukajua ni mchanga upi. Mpaka leo hii wanazungumzia mchanga na wanajua ni mchanga. Lakini tukiweza kupata maoni zaidi kutoka kwa watu walio katika field na wale walioosha ule mchanga, tunaweza kupata taarifa zao wakitamka wenyewe, basi tunaamini sio mchanga tena, hiyo ni dhahabu.
John, toka kuanza kwa sakata hili, nilifanya pia mjadala huu siku ya Jumatano wiki ya jana.
Naam. Naam.
Ninaona kama migodi ama wamiliki wa migodi wa ganzi. Tafsiri yake nini?
Kwanza mimi niseme kwamba katika hali ya kawaida tokea mchanga ulivyozuiliwa, katika hali ya kawaida tunavyowafahamu wawekezaji wangekuwa wameshapiga kelele sana, wangekuwa hata wameshakwenda mahakamani. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi imekaa kimya, na nadhani kwa staili ambayo Magufuli anaifanya ndio imewapoteza kabisa. Kaka Mapuli, mimi nimefuatilia gazeti la The Telegraph la Uingereza tarehe 24 mwezi wa tatu. Lilipublicize kwamba liliandika kwamba Acacia, kwa taarifa kwa Acacia wenyewe kwamba kwa kuzuiliwa yale makontena ya mchanga, kuzuiliwa makontena ya mchanga hasara ya pounds 800,000 kama na 70,000 hivi kwa siku moja. Yaani kwa siku moja pounds 800,000 ni sawa na dola za Kimarekani milioni 1. Dola za Kimarekani milioni 1 ni sawa sawa na shilingi takriban bilioni 2 point something, bilioni 2 kwa siku. Sasa kinacholeta ukakasi mtu wa kawaida kabisa, sisi tunasikiliza watu kutoka mtaani kule, kama ule mchanga unavyotafsiriwa na wamiliki wa migodi kwamba ni mchanga ambao una kiasi kidogo tu cha madini, kopa nyingine yote ni uchafu. Umeelewa? Hiyo sala ya bilioni 2, shilingi bilioni 2 point something inatoka wapi? Kuna nini mule?
Hiyo pekee inatosha kumlati mtu kuweka alama ya kuuliza kwamba inawezekana kuna kitu kule. Na uamuzi wa busara umefanywa na Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba tengeneza tume ya wataalamu wachukue sample kwenye zile container tu ambazo zimezuiliwa pale, alafu tujue kwa container moja, si ndio tunapoteza madini kiasi gani. Tumeona wale vijana wanasema kwamba ukanunua kwamba kuna lori lina mzigo, container lilipata ajali, mtu anapata kwa kiroba cha kilo 25 anapata gram kama 200 na kitu kama robo kilo, unaona, yani robo kilo ya dhahabu, bana, robo kilo ya dhahabu kwenye kiroba cha kilo 25, utakalculate kwenye container kwa na kilo kama ngapi? Mimi sijui, sijapiga hesabu ya haraka haraka. Utakuta maarufu kwamba tunapoteza dhahabu nyingi sana ipitishwa. Na kibaya zaidi ni kwamba kama wao wanasafirisha kama mchanga, kumbe kuna dhahabu nyingi ule. Hata ile tunaolalamika kwamba mraba ule ambao serikali inapata ni mdogo sana, 3% sijui sita point ngapi ya mazao ya madini yanayopatikana, basi hata hiyo 3% kidogo tuikosa, kwa sababu hiyo 3% yani ya mchanga ule mchanga unapelekwa kule, ile 3% tutaikalculate vipi? Ndio maana nasema kuna haja sasa, kama msimamo wa rais, uchenjuaji wa madini haya ufanyike hapa Tanzania.
Ashrafu, swala la kuchenjua madini kwa uzoefu wako linaweza kufanyika hapa hapa?
Unajua kuna hii migodi mikubwa imejiandalia mazingira ya kuchenjua kile walikilenga kwa wingi. Wanaangalia productivity point. Wanasema kwamba huu ni mgodi wa dhahabu. Wakati wana collect ile ore, wao wanachokilenga ni dhahabu. Sasa sababu kuu iliyotajwa, kama brother John anavyosema kwamba Daily Telegraph, The Telegraph ya UK tarehe 24 mwezi wa tatu ilipata kwamba Acacia inapata loss ya $1 million every day tokea pale ambapo wamezuia usafirishaji wa makontena yenye mchanga ule.
Yeah.
Tuko pamoja mpaka hapo? Acacia walifanya declaration kwamba kabla ya hapo walikuwa wakiendesha mgodi kwa 50% kutokana na sources, kwa 50%. Lakini sasa swali linakuja, baada ya kuzuia usafirishaji wa makontena haya, kwa taarifa tunazozipata kutoka kwa team ya METDO kutokana na sources walizo collect information ni kwamba wamesitisha baadhi ya huduma muhimu zilizokuwa zikitolea hapo awali kwa jamii inayozunguka mgodi. Hii ni jambo ambalo linasikitisha sana.
Hiyo ni picha gani?
Hii ni jambo ambalo linasikitisha sana. Iwapo walikuwa wakisafirisha mchanga ule na wanaweza kuendesha mgodi kwa nusu asilimia 50, why kwamba huduma hizi zinaweza kusitishwa kwa sasa hivi? Inaleta question mark.
Na mimi
Nitarudi kwako John pamoja na Ashraf. Ni saa 2 kamili. Nilikuahidi mtazamaji kwamba mimi niko Ilemela jijini Mwanza, lakini tunachokizungumza ni swala zima la katazo la kusafirishwa kwa mchanga wenye madini. Lakini Alois Nyanda yuko Kakola. Alois Nyanda, kama unanipata, hebu tuonjeshe sasa ladha ya kile ambacho uliniahidi mapema kwamba hizi mbichi na mbivu unazo hapo Kakola. Nisikie kutoka Kakola swala zima, uko wapi ukweli kuhusiana na swala zima la huu mchanga? Ni mchanga ambao tunausikia kama mchanga, lakini ni mchanga ambao unazungumzwa au ni zaidi ya mchanga ambao tunausikia? Pengine Alois Nyanda, na kukabidhi mjadala huu tena kwa dakika 30, nisikie kutoka hapo Kakola. Nyanda. Pengine Alois Nyanda, na kukabidhi mjadala huu tena kwa dakika 30, nisikie kutoka hapo Kakola.
Inazima afu iko kwenye maiki kali.
Nyanda.
Nikushukuru sana Leonard Boniface Mapuli, studio zetu za Ilemela, Mwanza, Tanzania. Sasa nimerejea rasmi. Haya ni matangazo ya moja kwa moja wa Tanzania ambao wanatazama kwa sasa. Ni kwamba tuko Kakola uliko mgodi wa Bulyanhulu, miongoni mwa mgodi ambao umebadilishwa sana majina na mpaka sasa unaitwa mgodi wa Acacia, na tunafahamu Acacia ni moja kati ya migodi ambayo na migodi mingine mama ambayo inahusisha uzalishaji wa mali za uchimbaji ikiwemo dhahabu. Tunafahamu mmegusia swala hapo Leonard Mapuli ambalo linazungumzia jinsi gani ambavyo kwa mujibu wa METDO ambao wamefika hapa, wametia kambi hapa, wamezungumza mtafiti pamoja na mimi eneo kadhaa. Nikitaka tu kuuliza kufahamu na kudadisi dondoo kadha wa kadha kuwa ukweli ni upi juu ya sakata hili. Tarehe 21 mwezi 3 2017 walikaa akiwemo meneja wa ufanisi na maendeleo ya jamii. Kulikuwa na mradi wa maji ambao ulikuwa unapaswa kutumia takribani milioni 21 na sasa bilioni 21, lakini cha kusikitisha ni kwamba ni kweli kuna hizo taarifa ambazo taarifa yake ninayo hapa inazungumzia jinsi gani mgodi umesitisha baadhi ya huduma hapa ikiwemo mradi wa maji ambao wao walipaswa kutoa takribani bilioni 4 za Kitanzania. Sasa wamesitisha hivyo. Kuna mambo mengi ambayo yameendelea hapa na kuna taarifa wanaziita zile taarifa za ndani zimetoka ambazo zenyewe zinazungumzia jinsi gani ambavyo jamii haitoweza kunufaika na hata serikali ikiendelea kushikilia sana sana msimamo mkali dhidi ya kukamatia mchanga, ni kwamba takriban kama asilimia 50 hivi mchanga ulikuwa unaendesha baadhi ya shughuli muhimu za mgodi. Na ukichukua memo kutoka Machi 2017 ambao wenyewe walitoa taarifa mgodi wa Bulyanhulu chini ya mtendaji mkuu Mark, ambao walizungumza na kusema kwamba walitoa tafsiri kwa nini pia wasafirisha mchanga. Moja ya sababu ama moja ya vigezo ama moja ya taarifa sehemu kijisehemu cha hiyo taarifa kilikuwa kisema kwamba tunauza mchanga wetu wa dhahabu kwenye viwanda vya uchenjuaji vilivyopo Ujerumani, China na Japan. Tunauza mchanga wetu. Kwa hiyo Mark anazungumza mchanga wa Bulyanhulu na unakwenda kutoa dhahabu, ni mchanga wa dhahabu, sio copper concentrate kama jinsi ambavyo tumezoea. Huu ulikuwa ni mchanga wa dhahabu. Kwa hiyo kwa maelezo haya tayari inaonyesha mtendaji mkuu anakubali ule ni mchanga wa dhahabu, na memo niko nayo hapa Leonard Mapuli. Na sasa tutaendelea na mazungumzo yetu hapa. Kama nilivyosema, hiyo nimewakaribisha ndugu jamaa na marafiki hapa tuzungumze nao. Miongoni mwa niliowakaribisha leo nimemkaribisha Alberto Wakati. Huyu ni mzee maarufu tu ambaye nimezungumza naye, anajua mengi, mkongwe, ameshiriki vikao kadha wa kadha katika maendeleo ya mji huu. Nikasema nimkaribishe yeye atupe uzoefu kwa sababu ni mzee, ni mkongwe, atupe uzoefu. Lakini pia niona si haba ni mkaribishe mtu kutoka hii ni asasi kama mlivyosema inayojishughulisha na kutoa elimu ya mazingira migodini. Sasa nikawa nimemkaribisha Isaya Magambo, huyu ni mkuu wa kitengo cha utafiti uchumi na mazingira METDO. Nikasema si haba nimkaribishe pia na Joseph Makoba, huyu amepata kufanya kazi kwenye kitengo naomba nikitamke, ni kitengo maalum sana cha geology ambacho amefanya kazi ndani ya mgodi wa Bulyanhulu kwa miaka 7 na amewahi kupata kuwa kiongozi katika jamii hii, lakini pia ni amewahi kuwa mwalimu wa sekondari. Na tunajua kitengo hicho cha geology kina maeneo makubwa matatu, inahusisha mageologist, inahusisha surveyor, inahusisha pamoja na engineering. Kwa hiyo ni kitengo muhimu sana. Walikuwa wanaenda huko chini huko, walikuwa wanashughulika na mchanga. Tumezungumza na wananchi. Karibu sana, haya ni matangazo moja kwa moja. Karibuni. Kuna swala ambayo yaliulizwa Mwanza. Kwanza nikukaribishe sana. Karibu sana mzee. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Inawezekana ikawa na swali moja ambalo limeulizwa hivi na Bwana Leonard Mapuli kule. Ni kweli ile ni dhahabu inaondoka ama ni copper concentrate, ni dhahabu iliyochanganywa na vitu vingine? Ile ni dhahabu kweli ama kuna vitu vingine vimo ndani? Na ni kweli ule mchanga una thamani kiasi hicho ama Mheshimiwa Rais na serikali yake wengi wanasema amewahi sana kuchukua hatua? Karibu sana. Nianze na wewe.
Labda nianze kwa kushukuru na Kabla sijaanza kujibu swali lako, nitoe ufafanuzi wa hiki kinachojaribu kuitwa copper concentrate. Angalau wanaotusikiliza waweze kujua kiuhalisia tunapozungumza copper concentrate tunamaanisha nini hasa. Jiolojia ya mawe ya hapa kwetu Bulyanhulu ni sawa na ya mgodi wa Buzwagi, lakini tofauti kidogo na mgodi wa Geita na mgodi wa North Mara. Kwa hiyo process za uchimbaji na uchenjuaji wake zina tofauti kidogo. Ndio sababu hapa wanasema kuna kitu kinaitwa copper concentrate. Ukienda Geita huwezi kusikia kitu hicho, wala ukienda North Mara huwezi kukisikia kitu hicho. Hapa kinachofanyika kwa kweli kwamba kinachoitwa copper concentrate ni dhahabu inayosadikiwa imeshikiliwa na baadhi ya madini mengine ambayo ni kopa na madini ya fedha. Kwa hiyo wakifanya process yote kwenye process plant inabaki dhahabu nyingi ya kopa na madini ya fedha, kwa maelezo yanayozungumzwa na wao. Sasa ukifika hatua hiyo unajitokeza utata. Utata wa kwanza hivi, hizi concentrate zinazozungumzwa mwanzo walikuwa wanasema kwamba kila wakichukua hiyo concentrate wakaenda kuanza kuzipumbua, wakuta kilicho kingi ni kopa, ndicho kinaongoza kwa wingi, alafu inakuja dhahabu na fedha. Lakini toka agizo la Rais John Pombe Magufuli azungumze juu ya habari ya kusitisha zoezi la usafirishaji mchanga, kauli imebadilika. Sasa inaanza kuzungumzwa, hapana, kwenye copper concentrate 95% ni dhahabu. Kauli hii ya kusema asilimia 95 ya copper concentrate ni dhahabu imeanza kuzungumzwa baada ya Mheshimiwa Magufuli kuzuia usafirishaji wa concentrate. Lakini uhalisia uko hivi, kile kinachoitwa copper concentrate asilimia kubwa zaidi ya 90 dhahabu toka mwanzo. Ni dhahabu toka mwanzo, kwa sababu kile ambacho kimekuwa kinachenjuliwa na kubaki inakuwa inapelekwa mle ndani ya makontena nyingi ni dhahabu. Tunao ushahidi wa moja kwa moja kuweza kukueleza watu wa media kwamba hapa katikati wananchi wetu kama mlivyosema, ilipatikana ajali ya kawaida, tukuiomba ajali, lakini ilikuwa na fundisho moja. Ilipotokea ajali, wananchi wetu walipopata fursa ya kupata mchanga ule, wachimbaji wetu wa kawaida walikuwa wanakwenda kuprocess kwa njia za kienyeji kabisa, tena tu za sedimentation kwenye mito, lakini kiasi cha dhahabu walichokuwa wanapata ni cha hatari kabisa. Walikuwa wanapata mpaka zaidi ya gramu 200 kwenye kimfuko kidogo cha 25.
Huo ni uchenjuaji wa kienyeji.
Huo ni uchenjaji wa kienyeji usiohusisha teknolojia yoyote ya kisasa.
Tafsiri yake nini?
Tafsiri yake ni kwamba wakati wanatuambia kulikuwa na concentrate, kwamba kulikuwa na dhahabu iliyokuwa imeshikwa na madini mengine, ulikuwa ni uongo kweupe, kwa sababu haiwezekani mchimbaji mdogo aipate free gold kwenye concentrate. Anaipata wapi wakati tumeambiwa hii imeshikwa ni dhahabu iliyoshikwa na madini mengine?
Umefanya kazi kwa miaka 7. Umefanya kazi kwa miaka 7. Hili wewe umeligundua lini? Umefanya kazi miaka 7 na wewe ni Mtanzania ndani ya mgodi, ulikuwa kitengo maalum kabisa kinachohusisha geology, swala geology. Uligundua lini kwamba sana si copper concentration kama jinsi ambavyo ilikuwa inazungumzwa? Umegundua nini kwamba hii ilikuwa inaondoka mali? Wewe kama mtu uliyefanya kazi Bulyanhulu takriban miaka 7.
Kwanza ni kushukuru kwa swali zuri, na mimi niseme kwa wazi kabisa kwamba kwa jinsi system ya mgodi ilivyokuwa ikiendesha, ilikuwa sio rahisi kujua kiuhalisia nini kinafanyika process plant. Nje na kujua utaratibu kwamba ndio tunazalisha dhahabu, lakini utaratibu unakwenda namna gani? Ni pindi tu ajali ilipotokea ya kontena la kwanza lililowawezesha watu wetu wa kawaida kuipata dhahabu kwenye hicho kinachoitwa concentrate.
Naomba tukomee hapo. Inawezekana Gambo kukaa kuna maswali mengi sana. Bahati nzuri nilikuwa sijasema huyu pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Sauti. Kwa hiyo tuko naye hapa. Kwa sababu wewe ni mtu wa mazingira, ni mchumi.
Tangu umefika hapa takribani nadhani una wiki moja na sehemu ulikuwepo hapa, umegundua nini kwenye kitu kinachoitwa copper concentrate?
Copper kimsingi kama alivyoelezea Mr. Makoba, ile ni dhahabu. Ni dhahabu ambayo ipo, kuna free gold kabisa na ushahidi huo upo. Kwa Ushahidi huo uliopo, Ushahidi uliopo ni kwamba kwa miaka mingi baada tu ya kuanza hii biashara ya kusafirisha mchanga ambayo inasemekana ilianza 98, kipindi hicho ndio Statom ameikabidhi kampuni ya Barrick kazi ya kuanza kuendelea na utafiti, kwa sababu Statom walipewa tangia 95 wakafanya utafiti wakaendelea, lakini baadaye wakawakabidhi hawa Barrick nao walivyochukua hiyo wakaendelea, lakini kulikuwa na makontena kianza kuondoka kuanzia kipindi hicho kwa jinsi takwimu zinavyoonyesha zilianza kuondoka kontena na hizi kontena ziliondoka kwa jina ya sample kwamba zinakwenda kutestiwa sample huko, lakini walivyoanza production rasmi 2001 katika mgodi huu ndipo watu walishtuka baadaye kuanzia 2003.
Huo ushahidi upo? Ni upi huo ushahidi?
Watu wa kawaida walikuwa wanaona yanatoka tu, lakini walikuwa hawajapata halisia ya hichi kitu kinachoondoka ni nini.
We kama mtafiti umegundua nini mpaka sasa?
Tulichogundua kwanza kwa ushahidi wa watu ambao wamekwisha kufanya kazi humo na baadhi ya document zilizopo kwamba kule kuna mchanga, ule mchanga una gold ambayo hii gold sio concentrate. Concentrate hiyo ni habari nyingine. Ipo pure gold ambayo imo kwenye mchanga, kwa sababu wanaweza wakaichukua kwa njia ya gravity ambayo haiwezekani kwa njia ya gravity ukachukua free gold. Kwa hiyo free gold unaweza ukaipata kwa njia ya kawaida hii ya gravity ambayo wanafanya kama wanavyochenjua kwa kutumia magunia na nini, hiyo unaipata, na watu wamepata hivyo na wamenufaika, na watu walipogundua kwamba kuna hicho kitu haya makontena hata ile siri na kuchukua mchanga, na wengi hao ushahidi upo na hao watu wapo, na wengine walikamatwa wakafungwa na wametajika sana. Na kwa wastani kontena moja walikuwa wanachukua walikuwa wananunua kwa madereva kwamba watoa milioni 1 mwanzoni, baadaye ilipanda hiyo bei mpaka ikafika milioni 70 katika kuchukua kontena moja, na walipata wastani kuanzia milioni 400 mpaka 800 kwa ujuaji huu wa hapa hapa tu bila kupeleka popote kwa njia gravity. Na vile katika usafirishaji huo kuna ushahidi kwamba katika kila ile trip zilikuwa zikiondoka haya makontena, kuna makontena mawili yalikuwa yanaenda free bila kupita katika system ya refinery kwamba wachuje kidogo ile iliyopo. Kwa hiyo mengine yalikuwa yanakwenda free kabisa na watu walikuwa wana ya mark yale na kuyatafuta yale katika kutaka kuyaiba kwa sababu ilikuwa na mali zaidi.
Okay. Sawa. Na inawezekana ukawa na taarifa nyingi sana kuhusiana na copper. Kwa mfano, nina document hapa ambayo kwa mfano ukipitia hizi document za mfano document za mgodi wenyewe zinazungumzia, zinavyotoa analysis statistics za mine, zinaonyesha jinsi gani gold, zinaonyesha jinsi gani kuanzia kwenye hii takwimu ya mwaka 2014 ambayo ilikuwa inazungumzia kwenye hizo process ya uzalishaji wa gold, lakini copper ambayo ndo tumekuwa tukizungumza, hii ni takwimu yenyewe.
Uzalishaji.
Ile copper ambayo ulikuwa ukizungumza haionekani kuwa na taarifa kamili, badala yake is gold zilikuwa zinaonekana kwenye taarifa ya mgodi wenyewe ambayo mining statistics.
Sasa
Maana nini? Kwamba hata mgodi wenyewe hawajui kiasi gani cha copper.
Kutaka kujua kiasi gani cha copper wanaweza wana rough figure, sababu kuna sampling mbili. Sampling ya kwanza ni ile ya geology ambayo na sample mwamba watu wenye mali nyingi. Sampling ya pili ni ile kwenye process plant ambao mchanga utoka, kwa hiyo wanaweza wakapata rough picture ule mchanga una vitu gani kwa sample zile.
Kwa nini hii analysis?
Lakini katika analysis hii inavyoonekana kwamba wanaelezea zaidi kuhusu dhahabu, sababu ndio wanajua wanachokipata hapa kwa ile dhahabu ambayo tunasema free gold ambao wanaicha hapa hapa, wauza ile miche ya dhahabu hiyo wanaweza kuipata. Huu mchanga kama alivyosema katika ripoti ya Mark hapo ulivyotanguliza, ripoti anasema huu mchanga unauzwa. Kwa hiyo unapomuuzia mtu huna tena mandate kwenda kudai nini kinachoendelea kule. Kwa hiyo hata hizi taarifa za copper tuna wasiwasi nazo kwa sababu hizi ni estimates tu, na hiyo kinachotoka kule, kwa sababu hata hawajui mchanga unatoa nini zaidi, kwa sababu wana estimate tu maabara hapo na kujengelezea thamani.
Ambazo zina
Kuna hao watu wanaendelea na habari yao nyingine, hata ule mchanga hatutauona tena.
Kwa hiyo kumbe inawezekana sasa hii takwimu hizi inavyoonekana kwamba dhahabu Bado hawapati takwimu sahihi kwamba nje ya ule mchanga kuna kitu gani kingine kilichoko kule ndani. Inaweza kana tafsiri hiyo.
Mchanga wa dhahabu kwanza hauchenjuliwi mara moja. Hiyo lazima ufahamu. Kila unavyozidi kuchenjua ndivyo unazidi kufungua ile dhahabu. Kwa hiyo unavo estimate rough picture ya kwanza unaweza tu ukapata zile nini figures ambazo zitakupa labda estimation ya mara ya kwanza. Lakini kwa mfano mchanga ulimwagika Ziba wa hii ambao ulipatikana hawa Ziba hapo maeneo ya Igunga toka 2007 mpaka leo unaendelea na umehamishiwa kwenda Itunduru na watu bado wanaendelea kuchuja na wanaendelea kuchanjua tu kwa njia hizi na wanaendelea kupata mali.
Kuchota pale. Na wanapata.
Kwa hiyo ni ule ule unaendelea.
Sawa, shukrani.
Kwa hiyo hata
Mzee, shukrani sana mzee wangu. Inawezekana sasa tukawa tunataka hapa, tukawa tunaongea, naona nilikuwa naongea na mtaalamu, nipe uzoefu kwa jicho la uzoefu wako na uwenyeji wako, umeishi hapa kwa muda mrefu, tupe uzoefu wako. Makontena haya yanatajwa tu, watu wamekuwa wakiongea tu, yanapita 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 yanapita, lakini kwa kupita tu gari mtu hawezi kujustify kwamba sasa haya ni makontena yana mali. Lakini wakati nazungumza mapema kabisa na wewe ukawa unaniambia kuna kitu kipo pale. Ni kitu gani ambacho kiko kwenye hicho ambacho sisi wengine hatujakiona?
Kweli naomba kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi hii nzuri ambayo mmeileta. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, na naomba na Mwenyezi Mungu amsaidie avuke swala la sakata la mchanga, swala la madawa ya kulevya, wote hayo yanatuathiri, na kazi anayoifanya kwa 100% tunamuunga mkono. Naanza kwa kusema hivyo. Mchanga huu ni mchanga halali ya mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni ya kila Mtanzania na hata ambaye hajazaliwa ni mali yake. Leo mali inaondoka, inapoondoka haitarudi, na inaondoka kwa sababu inachukuliwa, inahamishwa.
Kwa nini unasema inaondoka? Inaondokaje? Inaondokaje? Umeona nini mpaka useme kinaondoka?
Well, huu mchanga unabebwa kwenye makontena. Once inapobebwa tu kwa taratibu tunazozijua, kwa sababu tuna watu mle ambao tunaishi nao, tunafanya nao maisha ya kawaida, wana uhakika kwamba huu mchanga unapowekwa tu juu ya lori tayari umeshalipiwa. Si kweli kwamba huu mchanga unaenda kuchenjuliwa Ulaya sijui hapana, unaenda kuchenjuliwa mikononi mwa watu wengine, lakini sio mgodi wa Acacia. Wanaoenda kuchenjua ni watu tofauti kabisa. Wao wanauza kama mchanga wa dhahabu, wanauza mali kwa makusudi. Kweli ni kwamba mchanga huu unaochukuliwa unatua mbili. Ya kwanza, mchanga huu unakuwa umeshasagwa, unapita kwenye mkanda. Ule mkanda inapopita kuna sehemu mbili. Ya kwanza inaenda kutengeneza mikate ya dhahabu. Ya pili inadondoka, kama alivyosema mtaalamu kwamba dhahabu haichenjuliwi mara moja. Ya pili ndio inakuwa kali zaidi. Hii kali zaidi inashuka chini, inachukuliwa inawekwa kwenye kontena. Ikishawekwa kwenye kontena, naomba uelewe kwamba Watanzania 90% ni askari, maana wamekuwa mgambo, JKT, jeshi la wananchi, polisi na kadhalika, na wengine wako civilian. Serikali ya Tanzania sio serikali iliyosinzia kama wanavyofikiri wao. Kwa hali hii, mchanga huu unapoondoka pale unasafirishwa, ikifika mitaani huko Dar es Salaam wapi, wanajua wao wasijui bandari ya nchi kavu huwa imeshapigwa bei, ina wenyewe. Baadhi ya wenyewe ni viongozi,
Unamaanisha nini?
wananchi, viongozi ambao wako kwenye system wanafahamu kwamba huu mchanga ni wa fulani, mchango ni wa fulani. Iweje leo hii bunge limekaa, mbunge gani amediriki kusema huu mchango usafirishwe? Nani? Mimi nauliza kama mzee, mbunge yupi amemsaidia Mheshimiwa Rais kusema kwamba huu mchanga usiende? Mheshimiwa Rais umefanya maana kuzuia huu mchanga. Sisi ndio tuna machungu kwa sababu tunaishi barabara hakuna, watu wanadhulumiwa mashamba, watu wanaiba vitu vyao, kila kitu inakuwa shakala bagala kwa sababu kwamba wao wametawala, they have money. Kuna kiongozi mmoja ndani ya mgodi ambaye ni top player Mwafrika Mtanzania mwenzetu, anapata mshahara shilingi 120 milioni, bado anapewa bonus ya milioni 300 kila mwaka. Ya kazi gani? Ya kwenda na honga honga na honga honga. Tunaumia.
Nyinyi mnaona mchanga, lakini tunatumia kwa njia nyingi sana katika Kakola hii. Hapa kuna watu maskini wengi waliokithiri, kuna watoto walioathirika, baba zao walikufa kwa ajili ya matatizo hapa hapa. Kuna mama ambao ni wajane, kuna wengine wanapewa kazi baada ya mume wake kufia kwenye mgodi, anadanganywa danganywa, anapewa kazi mwaka mmoja bila, wanaterminatiwa mkataba unafutwa mbali, anakuwa wa kuhangaika tu.
Okay, sawa. Mimi nakumbuka amegusia mzee hapa jambo ambalo linanifanya nikumbuke, nafikiri tutarejea huko. Nakumbuka hii taarifa nazungumzia namna gani. Okay, ilitoka takriban kama ilikuwa ni kama bilioni 5 hivi kwa ajili ya kulipa watu, lakini baadaye walipaswa kulipa watu 221, lakini ilitoka kama bilioni 1 tu hivi, ambayo zingine zikawa zifahamiki zinakwenda. Kwa hiyo sasa labda kwa taarifa hii ambayo ndo anazungumza mzee kuhusiana na malalamiko. Kiukweli malalamiko Leonard Mapuli tumeyasikiliza mengi sana hapa. Nimeshuhudia mimi, nimekutana na watu nje ya mchanga, nimekutana na wananchi ambao wamepata matatizo ya kusikia, wamepata matatizo, wamefiwa na ndugu zao, mpaka leo hawajapewa ile compensation. Na hayo ni baadhi ya vitu ambavyo tumevibaini tulipofika hapa. Kwa jicho hilo la utafiti, ukiangalia kati ya mwaka 2005 mpaka 2009, kuliimarishwa zaidi 2005 2009, kuliimarishwa ulinzi zaidi wa kuya escort ya container ambayo ilikuwa inatoka mgodini, na kwa maana hiyo kampuni ambayo ilikuwa mara ya kwanza ina escort inapeleka makontena hayo Dar es Salaam kuyapeleka bandarini, ilikuwa ni kampuni ya ulinzi nyingine, na baadaye ikaja ikabadilishwa. Moja ilikuwa inaitwa NAS, sasa ikaja kubadilishwa ikawa inaitwa SASIM. Kitendo hichi cha kuongeza ulinzi kwenye makontena ambayo ni mchanga ambayo yana copper concentrate, kwa jicho la utafiti mmegundua nini?
Sawa. Nafikiri pia katika swali lako hiyo nalijibu muda si mrefu, lakini pia nitaka tu nitengeneze picha ya kwa sababu wazee wameigusia Kakola, lakini picha ambayo tumeipata ya Kakola kwa kifupi sana. Kwa sababu mimi kwa mara ya kwanza ndo nimefika, lakini nilikuwa nasikia tu hapa na kwa kweli nilikuwa disappointed na mazingira ya hapa yalivyo. Kimsingi ukiangalia upande wa barabara hakuna, zimeparuliwa tu. Hii tunaosema Kakola ni moja ya kijiji kati ya vijiji sita ambavyo vinatengeneza kata ya Bulyanhulu. Na hii kata ya Bulyanhulu hapa tunapoongea ni karibu kilomita 72 kutoka Kahama mjini, na ni moja ya halmashauri ambazo Kahama ni wilaya yenye halmashauri tatu. Kwa hiyo hii ni moja ya halmashauri, hii ni halmashauri ya Msalala.
Yenye mkuu wa wilaya mmoja.
Ina mkuu wa wilaya mmoja lakini na halmashauri tatu. Sasa hii ni sehemu moja ambayo tumefika. Kiupande wa upande wa huduma za kijamii hapa kuna kila sekondari ambayo ni ya serikali na ina wanafunzi wengi. Hata kama shule ya Kakola hapa ina wanafunzi 8,000 na ina vifaa vya madarasa 11. Kwa hiyo ukaangalia hiyo statistics kidogo sio nzuri. Wana sekondari moja tu katika hii sehemu yote hapa, kwa maana vijiji vyote. Umeme umepita vijiji viwili tu ambavyo viko pembezoni mwa barabara ambayo inakwenda mgodi kutoka Ilogi, ambayo ni Bushingwe na hii Kakola yenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi, na hii umeme wa kupatikana kwa njia za moja kwa moja, watu waligoma wakalala barabarani na mambo kama hayo, kushikiza vitu hivi kupatikana. Kwa hiyo kwa kimsingi huduma za kijamii hapa ni hafifu, na kuna wagonjwa wengi eneo hili ambao wameathirika kutokana na mgodi wengi sana, na wameathirika sehemu kubwa ni vifua, migongo na shingo, wamepata ni madhara ambayo yanatokana na kazi ngumu za umu masikio, kwa sababu kelele za huko chini.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta hiyo ni biography fupi. Kwa upande wa usafishaji kama ulivyoniuliza, hii
Ukiwa unataka kuzungumzia swala la kuimarisha ulinzi, ni kwa tu Leonard Mapuli ni kwamba muda sio mrefu tutasikiliza wananchi ambako Sudi Shaban alipita mtaani huko pia zungumza na wananchi ambao anaelezea maendeleo ya mji huu. Kwa hiyo atakapomaliza hapa kunijibu hili alilomuuliza, tarejea Mwanza ili angalau tupate kuwasikia wananchi kuhusiana na maendeleo nje mchanga ambao tunauzungumza mchanga, lakini vipi kuhusiana na swala zima la maendeleo? Sasa tumezungumza na wananchi kadha wa kadha, wanatuambia nini? Ndio tumalize, kwa nini ulinzi uimarishwa kati ya mwaka 2005 mpaka 2009 ukaimarishwa kusindikiza kontena ya mchanga.
Ulinzi kwanza makontena mchanga yanasafirishwa. Mwanzo yalikuwa yanasafirishwa asubuhi tu mapema, na yalibua vumbi kubwa na yakatengeneza tafrani kubwa katika jamii, mazingira na watu kuhisia kwamba mali yetu inaondoka. Kwa hiyo pia walibadilisha utaratibu wa usafirishaji, wakaanza kusafirisha usiku. Kwa hiyo saa 10 kasoro zinaondoka, na kwa wiki wanasafirisha mara tatu, yani Jumatatu, Jumatano na Alhamisi. Katika kila usafirishaji makontena ni kama 20 mpaka 30, inategemea na uzalishaji wa hiyo wiki. Lakini katika escort mwanzoni walikuwa wanakuwa escorted na polisi ya Tanzania kabisa. Ndio walikuwa wanatoa escort ya makontena. Kwa hiyo tulikuwa tunalipia pia kwenye upande wa kuyasafisha sisi wenyewe. Lakini baadaye tena kufika 2004 hiyo ikaingia kama kelele kwamba hapana, hapa sisi tunakosa huduma ya polisi, polisi wetu ndio wana escort tena na nini. Wakabadilisha utaratibu, wakaingiza private security, walikuwa na escort. Na hao baada ya kutokea hizo shida ya wizi wa mchanga kutoka sasi ambao walikuwa na nasi ambao walikuwa wa kwanza, wakapewa kampuni nyingine, walibadilisha wakaweka kampuni ya sasi ambao wanasema watu wanakumbuka hao watu. Lakini baadaye pia baada ya kufika 2005 walibadilisha terminate hiyo contract, wakawapa tena watu wengine, kwa sababu pia wanao walikuwa hongo wale madereva wanakata. Katika upande wa security ndio ikabisha kubadilisha. Nimeona makontena mengine yakiwa yanarudi kutoka yalikokuwa yamepelekwa. Hii tokea Jumatatu wiki hii amekuwa amerudi mengi na yanarejeshwa mgodini tena ndani.
Yameanza kurejeshwa mgodini, yameanza kurudi ndani.
Kwa hiyo yeah.
Okay, shukran sana. Asante sana. Nakushukuru sana. Leonard Mapuli, nafikiri tuwasikilize wananchi ambao kimsingi walikuwa wanazungumzia maendeleo hayo, kwa sababu swala la mchanga linajadiliwa sana hapa na kila kona ukipita watu wanajadili, na wengine wanasema mfano jana nilikuwa nimeenda kwa wachenjwaji wadogo wadogo, wananiambia kwamba kama serikali inataka kuamini dhahabu ipo, emu ituletee kontena moja hapa liweke hapo afu tutoe dhahabu. Wananchi wamefikia huko wanazungumza. Kwa hiyo kumekuwa na mazingira kama hayo. Haya, Mapuli, kwako.
Ninakushukuru sana Alois Nyanda, lakini pia nawashukuru sana wageni wetu kwa upande wa hapo. Kuna kitu umeniomba kuhusiana na kile ambacho Sudi Shabani alikifanya mapema kuhusiana na nini ambacho wananchi wanazungumza wanakipata kutokana na uwepo wa migodi katika maeneo ambayo hapo. Nimuombe James Derombo anipatie hicho kitu alafu watu waone. Baada ya hapo nitarejea kwa maana ya kujadili kidogo, lakini pia nitajadili kuhusiana na yatokana na kile ambacho tumekisikia kutoka hapo Kakola. James Derombo, nisaidie hiyo ambayo Sudi amezungumza na watu wa Kakola.
Mimi naitwa Enoch Daudi, naishi Kakola.
Enoch, tueleze mgodi umewanufaisha vipi wakazi wa Kakola?
Kiukweli mgodi huu wa Kakola huu haujatunufaisha chochote kwa sababu unatuharibia mazingira, hatuna faida nao huu mgodi. Unaona, cha kuomba anatakiwa rais wetu afanye mkakati wowote, aweze kutufanyia mpango sisi wa Tanzania, sisi wenyewe kama kuna aweze kuwawezesha wasimamie mgodi, lakini wazungu hawanufaishi, wanaharibu ardhi yetu.
Kwa nini unasema wanaharibu ardhi yenu? Unafikiri ni kitu gani ambacho mmekosa kama wakazi wa hapa?
Hatujawekewa maji ya, unaona, barabara tunahangaika, hamna barabara ya kutosha, tunahangaika na vumbi, unaona, hali ya maisha yenyewe ni ngumu kulingana na mazingira haya, unaona, kuna mgodi.
Wengi wa Tanzania ambao wako nje ya maeneo haya wanaamini kabisa kwamba kukaa maeneo ya mgodi au sehemu ambapo kuna mgodi, sehemu ambapo wengi wanatazama kwamba ni sehemu ambapo kuna maendeleo makubwa. Pengine umwelezeaje Mtanzania ambaye yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, ambaye ana imani kwa sehemu ambapo kuna mgodi kuna maendeleo kubwa?
Kiukweli sehemu ya mgodi hawana maendeleo yoyote. Sehemu za mgodi kama huu wa Kakola hatuna faida nao wote kulingana na mazingira haya, tunahangaika, lakini hamna msaada wote, barabara hatuna vitu vya muhimu. Tukiangalia hata hospitali tunahangaika, wanawake wanahangaika kujifungua kwa sababu mazingira ni magumu, hakuna manufaa na huu mgodi kulingana na mazingira haya, sisi wananchi kijumla wa Kakola.
Mimi ningeshauri serikali sana ije iangalie mazingira ya Kakola kwa sababu Kakola inazungukwa na mgodi mkubwa. Bado migodi, barabara nzima zote unazoona hizi, hata hii barabara kutoka Kahama, yani nakwambia ukiingia humo unatoka kiuno umechoka, hata kama umetoka kwenye gari. Kwa hiyo mimi ningeshauri serikali iangalie hili swala kwa sababu maendeleo hayaonekani, hata miundombinu sio.
Sasa mimi naitwa Manuel Thomas, ni mkazi wa hapa Kakola, ila mimi ni mchimbaji. Unaona, mimi kwa maoni waliotoa wajumbe, hata mimi mwenyewe nakubaliana nayo kidogo, ila mimi napenda labda pengine kuongezea. Unaona, kiukweli kabisa, hata mimi mwenyewe kwa kuona kwangu manufaa yoyote pengine yanaweza kukizi mwanadamu ambaye Kakola. Unaona, kwa sababu naona sasa hivi mtu akipata tu anaanza labda kupata tu kidogo nini, wawekezaji, hii sehemu sio yenu, mnaanza kufukuzwa. Unaona, kwa hiyo unakuta sisi kama sisi ambao ni wanyonge tunaendelea kuwa wanyonge tu, ina maana wawekezaji wenyewe ndio wanafaidi. Unaona, kwa hiyo maana kiujumla kabisa hatuna chochote kile. Kiukweli kabisa mimi sioni huduma yoyote ambayo pengine inaweza kumkizi mwanadamu hapa, kwa sababu angalia mfano kama labda hospitali, hatuna hospitali za kutosha, hospitali zenyewe ni mbovu, hazipitiki, mvua ikinyesha ina maana inakuwa ni shida. Unaona, migodi yote hii hapo ukiangalia pengine kuna barabara ambazo zinaenda ambazo zimeshatengenezwa muda mrefu, zimeshachoka, hamna chochote kile ambacho kinachoendelea. Unaona, barabara zimeshakuwa ni mbovu, hazipitiki, mvua ikinyesha ni shida. Unaona, kwa hiyo ina maana hamna manufaa yoyote, hamna hata maji, watu wanatabika na maji.
Shughuli wanafanya lakini wakusukumana sana, kwa sababu ukiona hata umeme huu sawa, mpaka watu walipanga mawe. Ukiangalia kwa kilomita kama 2 tu kuelekea mgodini, ni karibu sana, sawa. Ukiangalia sana sana hapa maji hapa yanafika mpaka 1000 dumu. Si kawaida kuwa na mgodi mkubwa na maji yako pale nyuma. Ukiyaomba unasema wenyewe wanayatumia, wanasema ana sumu. Kwa maana hiyo hatuoni haja ya kuwa na faida na mgodi mkubwa namna hii, sawa, na sisi tukaona maisha namna hii. Pia ukiangalia pia hapa kuna machimbo ya karibu karibu hapa, sawa, ambao vijana wetu walikuwa wananufaika pale kutokana na uchimbaji, lakini pia walikuwa wanakuwa wanafukuzwa maeneo ambayo yaendelezwa na wana wa wazungu. Kwa maana hiyo sasa ni bora sasa, kwa sababu kipindi kile amekuja hao wawekezaji walikuwa tunachimba, sawa, bora sasa maeneo ambayo kwa wazi ambayo yaendelezi watu waachie angalau vijana wetu waweze kunani kupata riziki, angalau waweze kujiendeleza katika kimaisha.
Hali ya maisha kwa hapa Kakola ni ngumu sana, hususan machimbo yetu au mgodi wetu unavyozuia maeneo ya kuchimba wachimbaji wadogo wadogo. Kwa mfano, kuna hiyo Iyenze ni mbali sana, kama tumekuwa tukifukuzwa, lakini ukiangalia sababu ni hakuna. Sasa tunafanyeje wananchi wa kawaida au sisi wachimbaji wadogo wadogo? Kwa mfano, kuna nyuma ya huo mgodi hapo Bulyanhulu kuna namba 2, kuna ndio Stamico. Sasa sisi kuna sehemu tulikuwa tunachimba inaitwa Mabono, lakini iko mbali sana na iko.
Kamanda Mage.
Pigie saa 10 kasoro.
Naam, ninashukuru sana Sudi Shabani kutoka Sikia kuhusiana na jinsi ambavyo wanaona kama wanufaika ama hawanufaiki na uwepo wa migodi katika maeneo ambayo wao wapo. Lakini pia mtazamaji, nikukumbushe tu kwa mujibu kituo ama kituo cha utangazaji cha Al Jazeera kinasema kwamba inakadiriwa kuwa wastani wa mali yakiwemo madini sasa zenye jumla ya thamani ya kati ya dola za Marekani trilioni 1.26 mpaka 1.44 husafirishwa kila mwaka kutoka nchi za Kiafrika bila nchi hizi kuwa na uwezo wa kufuatilia. Kidogo tu hicho kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha Al Jazeera. Lakini pia wamekwenda mbali zaidi, wachambuzi wanasema huenda labda Rais Magufuli anaweza akawa ni miongoni mwa marais wachache kama sio wa kwanza barani Afrika kuanza kufuatilia hili. Sio maneno yangu haya, ni maneno ambayo yameandikwa na kuchambuliwa huko ng'ambo kabisa. Lakini bado tumesikia mjadala kutoka Kakola, lakini pia tumewasikia wananchi, unaweza kupata picha. Tumefuatilia wenzetu kule Kakola, lakini tumewasikia wananchi. Pengine Kuna neno wanapenda kuliita kufukia shimo. Tumesikia kule, pengine labda tena nisikie kutoka kwa yale ambayo tumeyasikia kutoka kule.
Naam. Kitu cha kwanza kabisa nipende kumpongeza rais na nyingine tena. Hao wananchi tuliowasia walioko Kakola, hayo ni maelezo yao kutoka moyoni, na niseme kwamba wameweza kupata nafasi ya kuweza kupaza sauti baada ya uamuzi wa rais wetu kusitisha usafirishaji wa huo mchanga. Mimi tu, tuache kuzungumza kama mchanga, tuweke dhahabu.
Dhahabu, eh?
Tumeweza kumsikia mmoja kati ya ex geologist walikuwa katika system, walikuwa katika nani katika mdini, akielezea kwamba 95% ndio engulfed na kwa na madini mengine. Kwa hiyo kwa msimamo huo nipende kusema tuzungumzie mchanga, tuzungumzie dhahabu.
Maana yake ni kwamba kinachozungumzwa hapa si tena mchanga, ni dhahabu ama ni mali.
Kwa lugha ya kawaida tutasema mchanga, lakini rais anapokuwa ametoa tamko lake kwamba huu mchanga uzuiliwe usisafirishwe, huenda ameona mbali. Hivyo basi ningependa Watanzania wenzangu wasiweze kutazama hilo swala kama mchanga, kwa sababu ile ni dhahabu, tuseme mali inayosafirishwa kutoka nchini. Kwa hiyo lazima waguswe na jambo hili. Umeweza kuona miundombinu ya maeneo yaliyozunguka Kakola. Hali ya miundombinu ni mbaya kuendana na hali ya mgodi na kile ambacho walikuwa wakisafirisha kwa muda wote huu. Kwa hiyo kwa kweli nipende kusema rais yuko pamoja na ule msemo wa mwanafalsafa moja anaitwa Martin Luther King. Martin Luther King katika quotes moja anasema kwamba life's most persistent question is what have you done for others? Kwamba swali la maishani linajirudia, Umewafanyia nini wengine?
Umewafanyia nini wengine?
Rais anastahiki pongezi. Kwa hiyo mimi nirudishe mic kwako.
Naam, nakushukuru John. Kuna dhana na nafikiri kama utakumbuka tumezungumza hapa wakati tukiwa tunafuatilia matangazo ya Kakola.
Naam.
Na kuna kitu wanakiita corporate social responsibility. Kwa maana ya kwamba je, mwekezaji anarudisha nini kwa jamii ambayo inamzunguka kama fadhila? Sawa. Kumekuwa na vitu vingi hapa na kama kumbukumbu iko sana, nilimuuliza mgeni wangu wa siku ya Jumatano Nicolaus Ngowi kwamba je, Watanzania wanaoishi kuzungukwa ama kuzunguka rasilimali ikiwemo madini walizike na kiwango ambacho kinatolewa na wawekezaji kwao kurudisha, mathalani shule, zahanati, barabara na ukienda sehemu zingine kuna mpaka magari yanasambaza maji. Je, tulizike na hicho tu?
Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba kwa sababu sasa tunakoelekea na jinsi tulivyosikia watu wa jamii zinavyozungumza ni kwamba tumeibiwa sana. Sasa niseme tu katika kile ambacho kinarejeshwa na makampuni, niseme hakina uwiano wowote kabisa. Kile kinachorudishwa na kampuni kwa jamii hakina uwiano ambao tunaweza tukausema kwamba wananchi wanatakiwa walizike. Kwa mfano niseme mtu leo anamiliki mgodi, anasafirisha, sema anatorosha, mimi sasa nakuwa mkali zaidi, anatorosha dhahabu yetu kwa kiwango hiki, alafu kwenye jamii anakwenda kujenga kwa mfano choo au anapeleka pipa za maji labda pipa 20 30, huku ni kwa Watanzania. Kile kinachorudi hakindani na kile ambacho kinatoka. Na mimi niseme tu kwamba nisema katika mjadala wa juzi wakati tunaongelea masuala ya uchumi na ajira kwamba inatakiwa sasa Watanzania wote, sio tu viongozi wa saizi wa rais, inatakiwa wote tujifunze kucheza mziki au upiga Rais Magufuli. Lazima tujue kucheza ile midundo ambayo anaipiga Rais Magufuli. Ameonyesha, na Rais Magufuli sio tukaonesha kwa Tanzania, ameonyesha dunia.
Kwamba kumbe inawezekana tukacheza namna hii. Kama tumekuwa tukiibiwa kwa miaka yote namna hiyo, hakuna mtu hata mmoja aliyenyanyuka na kusema kwa tunaibiwa. Nashukuru kwa sasa hivi nilikuwa nafuatilia sheria ya madini, sheria ya madini mwaka ya mabadiliko madogo mwaka 2015 imebadilisha sheria ya mwaka 2010 ambayo mwaka 2010 ambayo inaweka kwamba taarifa za uzalishaji wa madini ilikuwa ni siri ya mmiliki wa mgodi. Taarifa, mikataba ilikuwa ni siri. Sasa hii vitu vingi vilikuwa siri.
Vitu vingi ni siri.
Hii sheria namba 13.
Na pengine swali linaweza kuwa kwamba kwa nini vitu vingi vilikuwa siri na nani alifanya hivyo siri?
Na yes, kama kuna kitu halali, siri ya nini? Kwa sababu siri ina kwenye vitu haramu. Kwenye vitu halali kuna sababu ya kuwa siri.
Jioni muda unazidi kutukimbia kweli kweli, tuna mambo mengi kuzungumza, lakini narejea tena hapa.
Naam. Naam.
Nitaka nimpatie Alois Nyanda kutoka Kakola takribani dakika 8 hivi, halafu nije nihitimishe, lakini bado nikija kuhitimisha nitakuwa na swali kwa wageni wangu hapa. Je, kuna kila sababu ya sisi kuamini kwamba sasa ifike mahala labda tuchague viongozi ambao wana taaluma zinazoeleweka? Nitakuja kufafanua zaidi nitakaporudi. Alois Nyanda, kama unapata kutoka Kakola mkoani Shinyanga, nikusikie kwa dakika angalau 8 hivi uweze kuhitimisha hapo na ugeni ambao uko nao hapo, lakini pia kama jipya pia tusikie hapo, ili nami basi nije niweze kutamatisha mjadala, lakini bado naona kama muda unakuwa hautoshi, kuna mambo mengi kweli hapa. Alois, kama unanipata.
Nakupata sana Leonard Mapuli, na eneo ambalo tumekaa kama unaliona hivi kajua kamechomoza hivi kwa sababu tumekaa barabara kabisa, kwa sababu hii ni barabara ambayo ukienda ndo naenda Bulyanhulu huko, na huduma za kijamii ziko katika maeneo kadhaa. Mfano hapa tumepakana na kidispensary kidogo hivi, kwa hiyo tuko eneo ambalo tuko salama, majua likipiga sana tunaweza kuchepuka kidogo kwa hospitali nako. Tumesikiliza jinsi ambavyo watu wanazungumza Mapuli, na hiyo takwimu ya Al Jazeera na ambayo inashabiana kabisa na hizi dola milioni 1 ambazo ni sana bilioni 2 ambazo wanapoteza kwa siku, ni sawasawa na takriban wiki mbili kabla ya Mheshimiwa Rais, na baada ya Mheshimiwa Rais walikuwa wanapoteza kama milioni 17, sawasawa na dola za Kimarekani milioni 17 ambazo ukizi convert kuzileta kwetu hapo unapata kama dola za unapata shilingi za Kitanzania bilioni 37. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna mahala ambako kweli biashara hii inaonekana inahusisha fedha, na mtu akicheza cheza kweli kweli unaweza kuchezewa vile vile. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo hatari sana kwenye eneo hili. Kuna vitu vingi Mapuli, nitamaliza, nitazungumza na baadhi ya watu ambao pia wamekuja hapa, lakini nimalizane na wenzetu hapa. Inawezekana kukawa na, nafikiri kabla sijamaliza na wewe, nafikiri wewe kwa uzoefu huo, tumewasikia wananchi, tumesikiliza vizuri takwimu hizi zinazoonyesha mgodi unaonekana ulikuwa, kuna taarifa ambazo zinazagaa, of course wote wataniambia kwa sababu ni mtafiti, kwamba nini kimetokea katika hali ya kawaida kwenye mgodi wa Bulyanhulu baada ya serikali kutamka. Hilo swali nitakuja kwako kwa nitafuta. Baada ya serikali kusema tunajiridhisha na mchanga, kimetokea nini hapa? Kimetokea kitu gani? Na pressure ikoje kwa wananchi pamoja na watu wanaofanya kazi mgodini? Na hizi taarifa za kwamba kuna watu walisimamishwa na kampuni zisimamishwa na juzi zimerejeshwa kazini zikoje? Utaniambia, nipo uzoefu wako haswa kwa jicho la mbali kabisa, kwamba kuileta smelt hapa inatajwa ni gharama kubwa sana, na kusema mfano wa wachenjuaji wadogo wadogo tuwachukulie kama sehemu sample ya kusema tunaweza kutoa dhahabu, hatuoni kwamba tunamkosea mwekezaji ama?
Labda mimi juu ya hilo niwe na la kusema kwamba kwanza Mheshimiwa Rais amesema anataka kufanya uchunguzi kujiridhisha na kile kilichoko kwenye makontena kinachoitwa copper concentrate. Kwa muungwana wa kawaida huna sababu ya kupaniki. Kwa muungwana wa kawaida una shughuli ya kusubiri matokeo ya VP ya sample zilizochukuliwa, kimsingi ionyeshe kuna nini. Huna sababu ya kupaniki. Lakini ukiona kuna mahali ya panic na pressure kubwa sana, kuna feva ya watu wa jamii wanaozunguka mgodi kuunge mkono, maana yake kuna kitu kisicho sawa ambacho hakika sasa kinakwenda kukuumba.
Na hiyo ya kuunga mkono ni kwa
Hiyo ya kuunga mkono kwa sababu unaweza kuona wametishia kusema kwamba sasa hawafanyi huduma, hawatoi usaidizi kwenye huduma za kijamii katika jamii zetu tena. Lakini hiyo hawasemi wakakoma hapo, wanaongeza maneno, wanasema hawafanyi hivyo kwa sababu serikali yetu imeamua kuzuia usafirishaji wa concentrate, na kwamba wanaweza kurejea kuyatekeleza hayo kama tu kizuizi cha kusafirisha concentrate kinaweza kuondolewa.
Lakini sheria ya madini namba 14 mwaka 2010, sheria ya madini inazungumza wazi kwamba atauza dhahabu aliye na leseni. Mgodi una leseni, pengine wanauza sasa njia hiyo. Hata ni kwamba tunahitaji kurejea kwenye maandiko kama sheria yenyewe inasema atauza.
Sisi hatuzuii wala hatupingi sheria. Msingi wetu ni hivi, utauza kile kinachostahili kuuzwa. Lakini uzoefu umeonyesha kwamba huuzi kile kimsingi unachostahili kuuzwa. Tunataka tufanye utafiti wa kujiridhisha, anasema rais wa nchi. Haja ya kusimamisha hata huduma kwenye kijamii zinatoka wapi? Kwa nini tusisubiri uchunguzi wa sample zinazochukuliwa ili
Kwa sababu kwa siku watu wanapoteza kama dola milioni 1, hauoni kwamba hiyo inaweza kuwa sababu ya wao kusitisha?
kupoteza dola hizo? Mimi sioni kama ni shida sana. Sio shida sana kwa sababu walikuwa zichukua, kwa sababu kipindi chote si wamekuwa wanachukua dhahabu kwa njia hii ya kusema wanasafirisha concentrate, lakini kihalisia wanasafirisha dhahabu.
Watapata wapi fedha hizi kwenda kuleta barabara? Unaipimaje ile ni dhahabu ilikoondoka?
Unaipima dhahabu kwa sababu watu wetu wa kawaida, yani hawa ambao hawajaenda vyuo vikuu, wametuonyesha kwamba kwenye hii concentrate kuna free gold, iko dhahabu tu imwagwa ni ya kugua na kuchukua.
Mzee, imetokea nini? Ili sasa ikawa moja.
Naam.
Imetokea nini baada ya Mheshimiwa Rais kusema tunajiridhisha?
Sawa.
Kimetokea nini kwenye jamii?
Kilichotokea kikubwa kuliko yote ambacho tumeshuhudia kwa macho yetu, kwa sababu hivi vitu vinafanyika na kama nilivyosema awali kwamba wanaofanya kazi mle tunao humu ni jamii yetu. Mbeleni helikopta ilikuwa kuja kuchukua dhahabu mara moja au mara mbili. Sasa hivi baada ya Mheshimiwa Rais kuzuia, zile kontena zimerudi ndani, na kwa taarifa tulionayo ni kwamba wanaziendeleza kuzizalisha zile zile. Sasa hivi zinawekwa, wanazizalisha, na ndege inakuja mbili, helikopta mbili mara tatu kwa wiki. Naomba unielewe kwa hilo. Na kwa hali hii ina maana mzigo umeongezeka.
Okay.
Kitu ninacholaumu mpaka sasa, kuna kitu inaitwa TMAA.
TMA.
Hawa ni wazalendo wenzetu, wako wa upande wa serikali na wako upande wa mgodi.
Una maana gani?
Yaani hawa wanashirikiana, wako watu nafikiri ni wanne, upande wa serikali wawili, upande wa mgodi ni wawili, kama wataalamu wa kujua kwamba hii ni mali inaenda na wanaizuia ama wanakubali kwamba iende, hii gharama iliyotolewa ni halali, wanasaini. Hawa ndio wanaotuuza. Naomba Mheshimiwa Rais alielewe kwamba hawa watu wake sio wazuri, sio wazuri kwetu na sio wazuri kwake na sio wazuri kwa taifa.
TMA yao.
TMAA.
Nadhani watakuwa na kusikia mamlaka.
Naona.
Kimetokea nini? Swali langu limekuwa moja kwa wote. Kimetokea nini baada ya mmegundua nini nyinyi watafiti baada ya serikali kusema tunasitisha hii na sasa tunajiridhisha?
Sisi tunakubaliana kwanza, kwa baada ya kujiridhisha kwa utafiti wetu, tunajiridhisha kwamba tunaibiwa na tunaungana, tunamuunga mkono rais kwa kile kitu alichofanya kama taasisi ya METDO tunamuunga mkono, kwa maana kwamba hata Al Jazeera kwa takwimu wanazozitoa wanazidi kuweka simenti kwenye kile ambacho tumekipata, kwamba kitu kilichokipata ni sahihi, kwa maana ya kwamba tunaibiwa. Na hii swala tunaibiwa sio kwamba limeanza leo. 2006 tulitengeneza tume ya chini ya Lawrence Masha, 2008 ikatengenezwa nyingine ya kufuatilia chini ya Judge Mark Bomani.
Alafu baadaye 2008 walikuja wakina Tundu Lissu nao wakatengeneza kitabu chao na kina maelezo mengi namna gani tunaibiwa mle, kinaitwa Golden Opportunity, kama ukienda ukitafuta, alikuwa na Mark Catus. Ukiangalia hiyo kwamba ni mazingira kwamba tunaibiwa, hiyo ilikuwepo. Sasa tulikuwa tunatafuta nani wa kumfunga mpaka kengele. Sasa tumempata na tunajaribu sasa kumuunga mkono ili tukamate huyo mnyama mkubwa ambaye anatusumbua. Kimsingi katika mgodi huu umekuwa unaendeshwa kwa maslahi ya watu kadhaa wa kadha, na wanaficha ukweli kwa kupitia ganda. Imefika mahali kwa wamelobu watu kwenye vyombo vya habari kutoa taarifa ya nini halisi kinaendelea huku. Kwa hiyo mambo mengi yanafungwa, yanashindwa kuelezwa kwa ukweli wake kwamba nini kinaendelea. Baada tu ya Mheshimiwa Rais kutangaza hizi habari, kilitokea kwamba kulikuwa kuna memo nyingi tu zimekuwepo, zikiwepo nyingine za ndani na makampuni mengine yamefutiwa mikataba na majina yao na idadi ya watu ambao walifukuzwa hapo. Kilichokuwa kinatokea ni propaganda tu kimsingi, kwa sababu hawa watu kuna kitu ambacho wanarejesha kwenye jamii ambacho kimsingi wanatakiwa wafanye. Kuna Community Development Fund ambayo watu wanazitumia kwa maslahi yao. Kuna mambo ya wameingia watu ubia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo makampuni, watu wengi wana kitu fulani wanahisa na huu mgodi. Kwa hiyo unaona kwamba wanakwenda chini sasa. Kwa hiyo wanafanya propaganda kuzuia uhalisia wa kitu usitoke, wakiwemo wanasiasa wakubwa. Tunajua hizo taarifa kwamba wanapata kitu fulani kutoka huko, wakiwepo watu wakubwa kabisa ambao wamefanya kazi sehemu kubwa za serikalini, wengine wamenunua hisa kutoka. Kwa hiyo watu wana maslahi binafsi, na kilichotokea sasa, mgodi uko unakandamiza watu wao kama ngao yao kuwatetea kuhusiana na swala la kusafirisha kontena, kwamba tunawafukuza nyinyi kwa sababu ni kwamba kuchonganisha jamii na serikali yao, kwamba sasa nyinyi mtengeneze mazingira kwamba serikali yaamini kwamba ule mchanga hana kitu, kwa hiyo waruhusu yaende ili nyinyi muendelee kupata ajira. Kwa hiyo watu wamefukuzwa kazi na kulikuwa na kao vingine ambao wakuu waliitwa hapa pia kwa ajili ya maendeleo ya jamii kwa ahadi ambazo waliziweka wenyewe toka 2004 na makabisa tunao, wameahidi wenyewe vitu ambavyo hawatekelezi. Wamekumbushwa kwa sasa hivi, wakasema sasa sisi hatutaweza kufanya chochote kwa sababu makontena hayaendi. Kwa hiyo namna fulani ya kushirikiza jamii ione kwamba serikali ni tatizo ili waweze kuendelea na hiyo biashara yao.
Mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Kubaliane kwamba muda wetu haututoshi. Kubaliane kwa hilo. Kuna watu wengi nataka kuzungumza sana hapa Mapuli, na nilitamani kuwapa nafasi, lakini nikiangalia muda wangu hapa ni saa 2 na dakika 53 na saa 3 kamili itakuwa ni kukamilisha kwa programu ya TUONGEE Asubuhi. Kwa hiyo Mapuli, kuna message nyingi sana, nadhani labda utazisoma wewe huko studio utakapokamilisha. Nadhani tukubaliane kwa moja kwamba ingine tutarekodi, muda wetu umekimbia sana. Tukubaliane kwa pamoja kwamba kuna mengi sana ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Mengi sana. Asante.
Nawashukuru sana. Asante sana, nawashukuru sana. Nawashukuru sana.
Asante sana sana sana.
Nawashukuru sana. Kulikuwa na watu wengi sana kuzungumza kutokana na namna ambavyo tulikuwa na clip nyingi sana hapo katikati, tumeshindwa kuzungumza na baadhi ya watu, lakini ukweli ni kwamba walikuwepo watu hapa, wananchi wamekuja kushuhudia, lakini hakuna namna, itabidi tukubaliane kutokana na hali ya muda. Otherwise kama kutakuwa na mabadiliko yote, lakini ukweli ni kwamba muda hautoshi kabisa. Leonard Mapuli, mimi narejea leo Mwanza, nitatoka hapa nitakuja Mwanza. Tumekuwepo wiki nzima huku na sasa nitarejea Mwanza hapo. Bila shaka nitakuta samaki umewaandaa na nitakuta kila kitu kiko murwa kabisa. Kwa niaba ya wote kutoka hapa, bila shaka Paul Masai ambaye kimsingi ni mpiga picha wetu, lakini pia msimamizi wa matangazo kwa kutokea hapa Sudi Shaban, lakini tulikuwa na Metdo Tanzania. Hawa ni taasisi ambayo inajishughulisha na kutoa elimu ya mazingira migodini. Isaya Magambo, huyu ni mkuu wa kitengo cha utafiti uchumi na mazingira Metdo Tanzania, na tulikuwa pia na Joseph Makoba aliyepata kufanya kazi kwa takriban miaka 7 kwenye mgodi wa Bulyanhulu na alikuwa kwenye kitengo maalum kabisa cha geology for 7 years. Lakini pia tukawa na mzee maarufu kabisa, mzee Albert Wakati. Huyu ni mzee maarufu ambaye ametupa uzoefu wake jinsi ambavyo anajua. Diwani John wa eneo hili ambaye pia ametupa ushirikiano mkubwa, tunamshukuru sana pia na wakazi wa eneo hili. Kwa niaba ya wote, tukutane Mwanza tena, nadhani Jumatatu ya kesho TUONGEE Asubuhi ni siku nyingine tena. Mapuli, kwako na wageni wako na Wasabai hapo, basi niandalie samaki mkuu.
Wewe Alois Nyanda bwana, unaniagiza mimi samaki kweli? Anyway, nitakuandalia utakuta sato ama sagara. Nakushukuru sana, lakini pia nawashukuru wageni wetu kwa upande wapo Kakola na mjadala ambao kimsingi umekuwa ni mjadala wenye afya kabisa, lakini pia ninafurahi kuona picha nyuma yako ya baskeli za Wasukuma wenzangu huko Kakola. Wasalimie sana na tukutane Mwanza. Basi mtazamaji, na kwa nukta hii nami nahitimisha hapa nikiwa ninazo dakika chache, ninazo dakika 3 hivi 4, nami basi nihitimishe na wageni wangu hapa, lakini yako mengi ambayo kimsingi nimeweza kuyapata kwenye mjadala wa Kakola, lakini pia mjadala wa hapa na kile ambacho kinaandikwa kwenye mtandao. Labda mpaka muda mwingine ninaikosa tofauti kati ya Sultani Mangungu wakati ule na ile mikataba wakati ule na mikataba mingi leo ama watawala wengi wa Afrika kuhusiana na suala zima la rasilimali, hasa suala zima la madini. Lakini pia tunayo mambo mengi ambayo yako ndani ya rasilimali zetu, tuna mbuga za wanyama, tuna kila kitu, lakini bado pengine nalazimika tena kuamini kwamba labda uwepo wa rasilimali nyingi barani Afrika ni laana. Ashrafu pamoja John, tuna muda kidogo sana, pengine labda tuhitimishe hii ngoma inayochezwa kuhusiana na madini, pengine kuanzia hapa leo ambapo tumeona Nyanda amezungumza nini na watu, tuicheze sasa.
Nadhani kwanza Watanzania wote kwa umoja wetu tunatakiwa kumsupport Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika hii ishu ya mchanga na ishu zote za madini, kwa sababu Tanzania na rasilimali madini nyingi sana. Viongozi wenye dhamana, kwa bahati mbaya najiuliza maswali mengi, ni kwa nini tuna waziri wa madini ambaye ni msomi, geologist mzuri, haya alikuwa yaoni ama yeye ndo amemwambia rais ili rais ashughulikie. Lakini nimemuona rais, nimemuona waziri mkuu akiweka kipaumbele kabisa katika hii tumsupport. Lakini kingine, tuwe na imani na tume iliyoundwa na Rais John Pombe Magufuli, tume ile ya kuchunguza kule ndani ya kontena kuna nini, kuna madini kiasi gani, umeelewa? Lakini pia tuwaone hiyo tume wafanye kazi yao kwa weledi, huku kitambua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anakukazi, anakufuatilia pia.
John, nakushukuru.
Asante sana.
Ashraf, nawe ni na tishe. Nilisema mwanzo wakati sijazungumza na Alois Nyanda kutoka Kakola. Rais Magufuli kitaaluma yeye ni mkemia, na tunapozungumza swala zima la smelting hatuitengi chemistry hapo. Je, tunahitaji kuwa na viongozi katika nafasi ambazo labda zitakwenda kwendo huu kwamba huyu hadanganywi kwa sababu ni sehemu yake ni sehemu yake ya taaluma. Nisikie kutoka kwako.
Niseme kwamba pamoja na kuwepo kwa taaluma kubwa zaidi inahitajika uzalendo katika swala kama hili. Tumeweza kupata taarifa kutoka kwenye sources za Al Jazeera kwamba hali kama hii inajitokeza katika nchi nyingi zilizoko barani Afrika, na Rais Magufuli ni anaonekana ni kwamba ni mmojawapo kama sio wa pekee barani Afrika wa kuweza kukabiliana na jambo kama hili. Hiyo basi naweza kuamini kwamba viongozi walioapishwa na rais kuunda ile tume ya kufuatilia swala zima la mchanga na dini yaliyomo na kuweza kuainisha kiasi gani ambacho tuibiwa, watakuwa na changamoto kubwa sana.
Ashraf, nakushukuru sana, muda umeshatuacha, lakini narejea tena kwamba inakadiriwa kuwa wastani wa mali yakiwemo madini zenye jumla thamani kati ya dola za Kimarekani trilioni 1.26 hadi dola trilioni 1.44 husafirishwa kila mwaka kutoka nchi za Kiafrika bila nchi hizi kuwa na uwezo wa kufuatilia. Nakushukuru sana comrade, karibu mara nyingine.
Asante sana.
Na Ashraf, nakushukuru pia sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, mtazamaji, mimi nafika mwisho hapa, lakini niwashukuru sana timu nzima TUONGEE Asubuhi, Alois Nyanda, Sudi Shabani, Paul Masai kutoka Kakola, lakini pia hapa ndani niwashukuru sana James Lelomba akichanganya picha hizi, lakini pia zikipigwa kwa umaridadi kweli kweli na Wile Swafi, lakini pia msimamizi wa matangazo akiwa ni Paul Mabuga. Mimi naitwa Leonard Mapuli, niseme tena kama alivyosema Alois Nyanda, kesho nao ni siku. Kwaheri.
Kwa habari
Motomoto za kitaifa, kimataifa, biashara, burudani na michezo. Tuma neno Star TV kwenda namba 15612 na utaunganishwa na huduma iliyo bora kabisa.
Huduma hii kwa sasa ni kwa wateja wote wa Vodacom, Tigo na Zantel.
Utatozwa shilingi 100 tu kwa siku. Jiunge sasa kwa habari kemkem.
Ogopa sana mtumishi wa Mungu ambaye alisoma neno moja alafu nikatembea.
Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu aliye hai. Yaliyoliwa na kwalale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote za nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na madumadu. Kwetu kuna uganga wa uchawi utakaofuatiwa. Hata Bwana wa majeshi. Haleluya.
Usikose kutazama kipindi hiki cha Tutashinda cha Mzee wa Upako Anton Lusekelo kila Jumamosi saa 3 usiku hapa hapa Star TV.
Ujumbe wa leo
Kwa mada,
mahojiano,
maswali na majibu, nyimbo
hotuba na mengine mengi mazuri.
Mtazamaji, ni kipindi cha ujumbe wa leo kinachoandaliwa na studio za habari maalum na television Arusha nchini Tanzania. Mimi ni Eliza, nafurahi sana kuwa na wewe kwa siku ya leo tukiwa katika majira haya ya Pasaka. Tuna ujumbe unaosema umuhimu wa Pasaka, na siku ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Bernard Malingumu kutoka kanisa la FCT Monduli Arusha nchini Tanzania. Lakini wewe utapata ujumbe kupitia waimbaji ambao nimekuandalia siku hii ya leo. Tuwe sote hadi mwisho na mimi utabarikiwa. Tuanze kwa kuwatazama waimbaji hao wa KKT kutoka Arusha mjini na wimbo wao kuambia kwamba anateswa kwa ajili yangu.